Fikiria ni kiwango gani cha maji unapoteza kila siku mwilini mwako. Je, ni kwa namna gani unaweza kurudisha kiwango hicho? Maji ndio kila kitu katika maisha ya viumbe hai, lakini kubwa zaidi sio maji tu, bali ni maji kutoka katika chemichemi zitokanazo na uvungu wa miamba ya visiwa vya marashi ya karafuu, Drop of Zanzibar. Tone moja humaliza kiu yako na kukufanya uchangamke na kuwa mwenye furaha siku nzima. Yanapatikana kuanzia ujazo wa milimita 330, milimita 500 na lita 1.5. Drop of Zanzibar, maji halisi kutoka Zanzibar.
Uhali gani mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi bora kabisa cha elimu ya afya. Tunazungumzia Afya Kwanza ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili muda na wakati kama huu. Lakini ikumbukwe kipindi hichi huwa kinakupatia fursa mbalimbali za kukutanisha na madaktari bingwa ili kupata elimu, lakini kufahamu namna gani za kujitibu na kuendelea kujikinga pengine kutokana na maradhi ambayo tunayazungumzia siku hile. Nayekukaribisha siku ya leo kwa niaba ya timu nzima naitwa Ali Abdullah Gulam. Shukrani sana kwa kuichagua Zanzibar Cable Television kama ni sehemu yako stahiki ya kupata habari, lakini ya kuelimika pamoja na kuburudika. Leo hii kama ilivyokuwa ada ya kipindi kilichomaliza, na huwa tunakuletea vipindi hivi mfululizo ambavyo huwa vinakuja kwa awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza ulipata kusikiliza maelezo pamoja na namna ya matibabu, na awamu hii sasa tunakwenda katika namna ya kukushirikisha wewe uliyeko nyumbani ili kufahamu namna gani, ama kama una tatizo, ama kama una ushauri, una changamoto ambayo inakukuta kutokana na tatizo hilo, basi ni wakati wako sasa kuweka tayari simu yako kwa ajili ya kuungana nasi ili kujua kinachokutatiza. Ikumbukwe kwamba wanaotushika mkono katika kipindi chetu kizuri cha Afya Kwanza, kipindi cha elimu ya afya, wapo Drop of Zanzibar ambao ni hawa hapa, lakini yupo Unit Air akiendelea kutusafirisha vizuri katika visiwa vyetu vya Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Hali kadhalika FK Barbershop ambao wanatung'arisha na kupata muonekano ambao uko sahihi kabisa huo unaouona. Shukrani sana kwa Dr. Mbaruku ambaye ndiye msimamizi wa kipindi hiki kuona kwamba mambo mazuri yanakujia. Na tuanze moja kwa moja leo hii kama kipindi kilichoisha tulikuwa tunaangalia afya ya kinywa na meno, ambapo daktari bingwa Dr. Muhidini Abdallah Mohamed ndiye ambaye tutakwenda kuzungumza naye siku ya leo, lakini tunajikumbusha yale ambayo yalizungumzwa kipindi kilichopita, na sasa tuanze moja kwa moja na mgeni wetu hapa ambaye ni daktari bingwa Daktari Muhidini Abdallah Mohamed akitokea katika hospitali ya Arrahma katika kitengo cha meno pale. Daktari, karibu sana katika kwa mara nyingine kwenye studio zetu za Zanzibar Cable Television.
Asante sana.
Daktari, japo kwamba tulizungumzia kuhusiana na afya ya kinywa na meno kwenye wiki iliyopita, lakini tunajikumbusha ili kumweka tayari mtazamaji wetu ajue ni kitu gani ambacho tunakwenda kukizungumza. Na tunapozungumzia kuhusiana na hasa afya ya kinywa na meno, tunazungumzia kitu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusiana na afya ya kinywa na meno na upana wake. Kwa kiasi tunapozungumzia afya ya kinywa na meno, tunakusudia ni afya ya kinywa na meno na viungo vinavyohusiana inayomwezesha mtu kula, kuchanganyika na jamii bila ya kuwepo maradhi au kujisikia aibu, na huchangia kwa ujumla katika afya yetu kwa ujumla wake. Hii ndio afya ya kinywa na meno. Kwa hivyo tunaposema afya ya kinywa na meno, sio meno tu peke yake. Kwa muda mrefu watu wanamtazama daktari wa meno kama mtu ambaye anahusika na meno tu peke yake, lakini afya ya kinywa na meno kwa ujumla wake inahusu eneo zima na viungo vinavyohusiana. Kwa hivyo sehemu yako ya uso kwa kiasi kikubwa sana inamhusu daktari wa meno na sio meno tu peke yake. Maana mtu akivunjika taya, hiyo ni kazi ya daktari wa meno. Mtu akipasuka sehemu ya mdomo ikiwa nje au ndani, hiyo ni kazi ya daktari wa meno. Akipata tatizo kubwa katika sehemu ya uso, daktari wa meno anahusika kwa kiasi kikubwa. Ukipata tatizo kwenye ulimi, daktari wa meno anahusika. Ukifanya uvimbe katika sehemu ya chini ya uso ya chini, pamoja na ndani mdomoni, hiyo inamhusu daktari wa meno. Kwa hivyo kuna upana kidogo katika dhana ya afya ya kinywa na meno, na sio meno tu peke yake.
Asante sana daktari kwa utangulizi huo, tukiwa tuna imani kwamba mtazamaji umepata namna ama mwelekeo wapi ambako sasa tunakwenda kugusia, ili na wewe ujiweke tayari. Ikiwa una tatizo hilo, basi ni wakati wako kujumuika nasi. Karibu sana, na tuanze sasa kuzungumzia matatizo haya yanayoambatana na kinywa pamoja na meno kiujumla.
Matatizo maarufu sana katika afya ya kinywa na meno ambayo watu wengi ni mashahidi, kwa sababu mara nyingi yanawapeleka hospitali. Unaweza ukasema tatizo la kutoboka kwa meno linaongoza kuwapeleka watu hospitali. Lakini pia kuna tatizo la fizi, kuna tatizo la mpangilio mbaya wa meno, na yapo matatizo mengine yanaweza akawa yanahusiana na kupotea kwa meno. Yote haya ni katika mkusanyiko wa matatizo ambayo kwa kiasi kikubwa unapokaa kwenye kliniki ya meno watu watakuja na moja kati ya hayo. Lakini kwa kiasi kikubwa watu huja na maumivu wakiwa wametoboka meno, na meno ambayo yametoboka sana hayajashughulikiwa mara nyingi huja na maumivu makali. Hiki ndio kinachowaleta watu sana, ingawaje yako matatizo mengi sana katika eneo hili kama yalivyo matatizo katika maeneo mengine ya mwili wetu.
Asante daktari kwa utangulizi huo, lakini mtazamaji, kumbuka kwamba nambari yetu ni 0714 75 45 94, ndio namba utakayotumia kupiga simu wakati tutakapokuwa tayari kwa ajili ya kupokea simu yako, ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na afya ya kinywa pamoja na meno kiujumla. 0714 75 45 94. Hiyo ndio namba ambayo tunaitumia na ambayo ipo hapo kwenye runinga yako ukiwa unaifuatilia vizuri kabisa. Tumia namba hiyo ili kuweza kuwasiliana na sisi hapa, na nasi tutapokea simu yako kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kwa siku ya leo. Daktari, umegusia kuhusiana na kwenye matatizo haya, umegusia swala la kutoboka meno, lakini kuna tatizo pia la uvimbe wa fizi hizi ambazo wakati mwingine nazo zinakuwa zinaleta changamoto na zinaleta shida. Wakati mwingine mtu anakwambia mimi meno yote yashang'oka, lakini bado naumwa na nani, hii tatizo vipi?
Kwenye matatizo ya ukiacha matatizo ya kutoboka kwa meno, matatizo ya fizi ni matatizo mengine ambayo yanawakumba watu wengi. Licha ya kuwa tatizo la kutoboka kwa meno tumelitaja mwanzo kwa sababu ndilo linalowaleta hospitali watu sana, lakini tatizo la fizi ndilo tatizo ambalo watu wengi wanaugua. Maana ukienda sokoni, katika watu 100, 90 watakuwa wana tatizo la fizi. Tatizo la fizi haliibuki ghafla kuleta maumivu, na ndio maana mtu anaweza akakaa na tatizo la fizi muda mrefu sana bila ya kutibiwa na akawa hana maumivu. Wakati ambao anakuja kwa daktari kumwona daktari huku akiwa ana shida ya tatizo la fizi, mara nyingi inakuwa ni hatua za mwisho za tatizo lake. Kwa hivyo tatizo la fizi linaathiri namna meno yanavyokaa kwenye mfupa wa taya. Kwa hivyo mtu akiwa na tatizo la fizi ni tatizo ambalo linajitokeza kidogo kidogo, lakini linaathiri mashiko ya meno, na baada ya muda unaanza kukuta meno yanalegea. Hayalegei kwa sababu tu umri wako ni mkubwa, hapana. Yanalegea kwa sababu tatizo la fizi ulilokuwa nalo limedumu muda mrefu sana, kiasi ambacho limeathiri mashiko ya meno, na sasa meno yako yameanza kulegea, na yakifika hatua hiyo inakuwa shida kidogo matibabu yake.
Hili tatizo la fizi daktari, mtu anazaliwa nalo ama vipi?
Tatizo la fizi si tatizo ambalo unazaliwa nalo, ni tatizo linalojitokeza na linalofanyika kidogo kidogo. Yaani kwa kiasi kikubwa tatizo la fizi linachangiwa na namna ambavyo tunapiga mswaki. Kama hatuko wazuri katika kupiga mswaki, tatizo la fizi linajijenga kidogo kidogo, na ukifika muda fulani wa maisha yako unaanza kukuta kwamba una tatizo kubwa kidogo. Kama halikushughulikiwa mapema, tatizo hili linaweza likapelekea upotevu wa meno, na hiyo ndo athari kubwa sana ya tatizo la fizi.
Kwenye line, habari yako? Habari yako kwenye line?
Salama tu, sijui nyie tu hapo studio.
Njema. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Inaitwa Shamhamed kutoka Mwanakwerekwe.
Karibu sana Sha Muhammad kutokea Mwanakwerekwe. Swali lako tafadhali.
Asante. Swali langu nilikuwa nauliza, kuna dada yangu katika Kinywa kafanya katika sehemu za taya hivi, kafanya kama kidonda hivi, kama kinyama fulani. Kwa hiyo sasa ile tatizo linahusiana na nini? Yaani kafanya kama kidonda hivi, halafu ndio kama kinyama kimetokeza kwa nje.
Ni hilo tu ama kuna na jingine?
Ndio hilo tu kwa sasa.
Asante, endelea kutuangalia ili kwa ajili ya kupata majibu ambayo unastahiki.
Sawa, asante.
Asante sana. Daktari, swala letu la kwanza hilo limetokana na kidonda ama kama kinyama kwenye fizi. Ili tatizo pengine nalo ni miongoni mwa matatizo yanayoletwa kwa wateja wako.
Ni matatizo ambayo yanakuja, lakini unapozungumzia tatizo la ufizi kuota, kufanyika uvimbe au kinyama, linaweza likawa ni jambo gumu kwa sababu kuweza kulitafsiri kwa mazungumzo ya kwenye simu peke yake, na kwa kiasi kikubwa inahitaji kumuona mgonjwa ili uone hichi ambacho anakielezea ni kitu gani, kwa sababu maelezo ya mgonjwa ni muhimu sana, lakini daktari kumuona mgonjwa kwenye kliniki ni jambo muhimu muhimu zaidi. Kwa hivyo wakati mwingine kunaweza kutokea na uvimbe tu wa kawaida unaotokana na kama vile ufizi kutisika tisika muda mrefu, na mwisho ufizi hufanya kama kuvimba. Inaweza likawa ni jambo dogo tu. Wakati mwingine jino linaweza likawa limetoboka, na kinachotokea ni kuwa ile sehemu ambayo jino limetoboka ufizi unafanyika kama kuingia ndani na kuvimba. Kwa hivyo ukiliondoa lile jino lililotoboka, lile tatizo la fizi linakuwa limeondoka. Au baadhi ya wakati ule ufizi unaweza pia ukakatwa kidogo na kuondoa ile shida iliyopo. Kwa hivyo muhimu, ndugu yangu aliyepiga simu aje hospitalini kwetu ili tuweze kuona hiyo shida yake ni kitu gani. Kinaweza kuwa ni kitu kidogo tu, lakini aje ili tuone, kwa sababu tukiona ndo tunaweza tukatathmini hiyo shida yenyewe hasa ni kitu gani.
Asante daktari. Kwenye line, habari yako?
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Bahati Hamisi kutoka Karare.
Bahati Hamisi kutokea Kwarara, karibu sana.
Mimi nako nauliza huu ugonjwa wa meno na kwa unazaliwa nao?
Ni hilo tu ama kuna jingine?
Na ndio hilo tu.
Asante sana.
Inshallah.
Aya. Daktari anauliza ugonjwa wa meno vipi, unazaliwa nao?
Inategemea aina gani ya ugonjwa wa meno. Magonjwa ya meno yako mengi. Kwa mfano, yako matatizo ambayo tunaweza kweli tukawa tunazaliwa nayo. Kwa mfano, tatizo la mpangilio mbaya wa meno. Tatizo la mpangilio mbaya wa meno mara nyingi ni tatizo ambalo unazaliwa nalo. Ni kama vile unalirithi. Kama kwenye familia yenu kuna tatizo la mpangilio mbaya wa meno, uwezekano wako wa kupata tatizo la mpangilio wa meno ni mkubwa. Lakini matatizo mengi ya mpangilio ya meno ni matatizo ya kitabia, si matatizo ya urithi. Kwa mfano, tatizo la kutoboka kwa meno, hili ni tatizo la kitabia. Sababu za kutoboka kwa meno ziko wazi, na ili meno yatoboke lazima pawepo sukari. Utumiaji wa vitu vya sukari mara kwa mara unatoboa meno. Kutokutumia dawa ya meno kunachangia meno kutoboka. Kwa mfano, picha inayoonekana pale inaonyesha meno yakiwa yametoboka sana, lakini meno hayawezi kutoboka bila ya kuwepo kwa sukari. Sasa lile ni tatizo la kitabia, si tatizo la kuzaliwa nalo. Ni kuwa tabia yako inaweza ikachangia kutoboka kwa meno. Tatizo la fizi ni tatizo la kitabia. Kama huna ufanisi mzuri wa kupiga mswaki, kama huna mbinu nzuri ya kupiga mswaki, unaweza ukajikuta unapata tatizo la fizi na kutoboka kwa meno. Ni tatizo linalojitokeza kidogo kidogo, lakini si tatizo la kuzaliwa nalo. Ukiweza kubadili tabia, ukaweza kuboresha mbinu yako ya kupiga mswaki, ukaweza kutibu meno yako mapema na kupunguza ulaji wa mara kwa mara vitu vya sukari, unaweza ukabadili kwa kiasi kikubwa mwelekeo wa afya yako ya kinywa na meno.
Kwenye line, habari yako?
Halo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Husna Hamisi kutoka Bububu.
Husna Hamisi ukitokea Bububu, karibu sana.
Mimi nilikuwa nataka kujua tu dokta anapatikana hospitali gani?
Asante. Ni hilo tu au kuna jingine?
Ndio hilo tu.
Haya, asante. Na daktari, wakati tukiwa tunasubiria maswali mengine, na simu ni nyingi kweli kweli. Kwenye line, habari yako?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutoka Mpendae,
Nani?
Abdurahmani Omar.
Karibu sana Abrahmani kutokea Mpendae.
Haya, asante asante. Mimi shida yangu meno yangu haya, nilienda hospitali ya Mpendae, dokta akaniambia nimefanya kama kinyama kwenye ufizi nyuma mwisho kabisa.
Ndio.
Sasa akaniambia meno yako wewe kinywa chako kidogo, lakini meno yako yamekaliana, kwa hiyo ufizi lazima uvimbe, aidha utoe meno au ukapasule hicho kinyama.
Ndio.
Sasa hapo sijui mnanisaidiaje na nini kama wataalamu zaidi.
Asante sana. Asante sana. Ni hilo tu ama kuna jingine?
Ni hilo tu kwa sasa.
Asante sana, endelea kuangalia Zanzibar Cable Television kupitia Afya Kwanza.
Haya, asante asante.
Asante. Hilo ni swala la pili. Wacha tuangalie ambalo kwa linataka kufanana kidogo na lile swala la lilopita. Kwenye line, habari yako?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah.
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Ramadhan Makame, niko Mwera Hawaii.
Karibu sana Ramadhani Makame kutokea Mwera Hawaii.
Suala langu ni hili kwamba kila ninapokula nahisi kunakuwa na maumivu katika sehemu za meno hivi. Sasa sijui ni tatizo gani, hebu nisaidie labda kama kuna ufafanuzi kidogo. Yaani kila nikila nahisi maumivu, lakini nikimaliza kula yale maumivu yanaondoka.
Aya, asante. Ni hilo tu, kuna jingine?
La pili, hii kutoka damu kila wakati, hata nikisuaki nakuwa kuna katika damu hivi,
Kutoka damu? Okay.
nakuwa natoka toka damu ninaposuaki hivi.
Ndio.
Na hilo naomba ufafanuzi kidogo.
Asante.
Asante.
Asante sana. Haya, tuna maswali takribani matatu hapa ambayo kwa mawili, lakini wacha tupokee na simu hii kwenye line. Habari yako? Halo?
Halo.
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Ongea na Mwandai kutoka Kareu.
Asante, karibu sana. Haya, huyo kutokea kwa Rara Rama, bado simu yake ilikuwa haikukaa vizuri mpaka imepotea. Tukamilishe na hii kwa awamu ya kwanza. Kwenye line, habari yako?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Kwa jina naitwa Abdulatifu, natokea Tomondo.
Karibu sana Abdulatifu.
Aya, mimi nataka kujua ni tatizo gani lilofanyisha hadi jino ambalo limeota shimo alafu ukiling'oa bado linaendelea kuuma.
Okay.
Alafu kuna swali jingine, ni tatizo gani lilosababisha hadi shavu likavimba alafu limefanya vidonda hivi?
Asante. Ni hilo tu eh? Asante sana, endelea kufuatilia Zanzibar Cable. Haya, daktari, natumai tujibu haya kwanza, wakati masuala simu ni nyingi sana ambazo kwa zipo hizi, lakini wacha tupunguze haya majibu ili tuone kwamba baadaye mtazamaji tutarudi tena kupokea simu yako. La kwanza ni pale anapopatikana, anapatikana Arrahma Hospital katika kitengo cha meno pale. Ukiingia tu moja kwa moja unaongoza na utafika, utakutana na Daktari Muhidini. Lakini jingine ambalo kuwa lipo ni hii wanasema maumivu ya meno. Maumivu ya meno inasababishwa na kitu gani?
Mtazamaji alikuwa anazungumzia kuhusiana na kila akila anapata maumivu ya meno. Anapata maumivu, akimaliza kula hana maumivu. Aina kama hii ya maumivu inaweza ikawa inachangiwa na meno yaliyotoboka. Kwa hivyo watu wasahau kuwa meno yaliyotoboka yanaweza yakawa yana maumivu, na wakati wa kula ndio wakati ambao unaweza ukahisi, kwa sababu ndio wakati ambao unayasisimua yale meno yaweze kuuma kirahisi kwa kuingiza vitu vilivyokuwa tofauti na vilivyomo mdomoni. Kwa hivyo moja hiyo, lakini pia tatizo la fizi linaweza likaleta maumivu, meno ambayo yamelegea kiasi au yamedhoofika Kutokana na tatizo la fizi yanaweza yakawa yanauma vile vile. Chengine, meno ambayo yamesagika sana pia yanaweza yakawa yanauma wakati wa kula. Kwa hivyo ni muhimu kuja kwa daktari wa meno ili atathmini shida yako ni nini. Kama ni meno yaliyotoboka, tafsiri yake ni meno ambayo yanatakiwa yashughulikiwe, yatibiwe, yazibwe. Kama ni kwa sababu ya kusagika, kuna namna ya kumshauri mtu nini afanye. Lakini kama ni tatizo la fizi pia tunahitaji kushughulikia. Kwa hivyo tathmini halisi ya hali yako inaweza ikafanywa kwenye kiti cha daktari wa meno pamoja nawe kwa kufanya uchunguzi na kujua kipi kinakusibu hasa. Lakini hayo ambayo nimeeleza ni vitu ambavyo vinaweza vikachangia aina kama hiyo ya maumivu.
Swala jingine daktari ambalo limeulizwa hapa ni wakati unapiga mswaki, kutoka damu wakati unapiga mswaki.
Pia kabla ya hilo kulikuwa kuna swali la ndugu yetu anasema alienda Mpendae akaambiwa kuna tatizo la kuvimba ufizi mwisho wa jino.
Uvimbe wa fizi.
Kinachotokea hapa ni kuwa mtu kweli anaweza akawa na tatizo la ukubwa wa taya yake. Meno tunajua kuwa yamejipanga kwenye taya, na wakati mwingine nafasi iliyomo mdomoni inaweza isitoshe kwa meno yote kujipanga yakapata nafasi sawasawa. Inapotokea hali hii, meno ya mwisho mara nyingi huota vibaya, yanaweza yakawa yameelekea mbele kidogo au hayakukaa katika nafasi yake sawasawa. Kinachotokea, ufizi ulioko nyuma kabisa unafanya kama kukaa juu ya jino. Ukitafuna ufizi unautafuna, na baadhi ya wakati huo unavimba. Tatizo hili huwa linaenda na kujirejea. Inapotokea katika hali kama hii, mara nyingi huwa tunashauri mgonjwa jino lake la mwisho ambalo limeota vibaya litolewe. Hata kama halijatoboka litolewe, kwa sababu kama halikutolewa tatizo lake la ufizi kutafuna juu ya jino litaendelea na ufizi kuvimba na kuvimbuka, ili litakuwa ni jambo lake la kila siku. Lakini chengine, jino lililoota vibaya la mwisho linaweza likachangia kuweka vyakula, jambo ambalo litaleta kutoboka kwa jino la mbele yake pamoja na lile jino ambalo limeota vibaya. Kwa hivyo ni vizuri kwa kunusuru meno mengine na kunusuru hali yako, lile jino la mwisho likatolewa. Sasa hii ni tathmini ambayo anafanya daktari pia. Huwezi kusema tu kwa maelezo haya ikawa inatosha kwenda kulitoa jino lako, lakini ni vizuri ukaja kwetu tukakuangalia. Kama kweli ni jino ambalo limekosa nafasi, tunalitoa. Baadhi ya wakati jino linaweza likawa lina nafasi kiasi, na ile sehemu ya juu ya ufizi ikiondolewa, hili jino linaweza likabakia bila shida yoyote. Kwa hivyo ni issue, ni jambo ambalo linahitaji tathmini ya chini ya daktari na maamuzi ya mgonjwa na daktari pamoja, nini cha kufanya
Asante daktari kwa majibu hayo, na tumekwenda kwenye, tuende kwenye kutoka damu kwa hili jino, kwa fizi, ama kwenye meno wakati wa unaswaki, yani wakati mwingine damu huwa zinatoka.
kwa fizi. Hili ni tatizo maarufu sana la kutoka damu hata wakati wa kupiga mswaki kawaida. Unapokuwa na tatizo la kutoka damu hata wakati ukipiga mswaki kawaida, hii ni ishara ya kuwepo kwa tatizo la fizi la muda mrefu. Hii maana yake tunahitaji upate huduma ya kitaalamu ya kusafisha pamoja na maelekezo yatakayoweza kukusaidia kuboresha afya ya fizi yako. Kwa hivyo mtu ambaye akipiga mswaki kawaida tu anahisi kuna damu inatoka, ajue kuwa ana dalili ya kuwepo kwa tatizo la fizi. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi vikukumbushe kuwa unahitaji kumuona daktari wa meno. Pia watu wakumbuke, usafishaji wa kitaalamu ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe alau mara mbili kwa mwaka. Maana yake kila baada ya miezi 6 ni vizuri mtu akamuona daktari wa meno. Basi kama hutaweza kufanikisha alau mara mbili kwa mwaka, basi alau mara moja kwa mwaka umuone daktari wa meno kwa ajili ya usafishaji wa kitaalamu. Lakini mara nyingi watu wanakuwa wanakosa uelewa wa kufika, na wakati mwingine wanasahau kuwa kufanya hivyo ni jambo la muhimu. Kwa hivyo anaweza akawa nayo taarifa lakini akawa asije haraka. Na kwa sababu aina kama hii ya matatizo hayaleti maumivu makali. Watu wengi wanakuja hospitali kwa sababu ya maumivu makali. Jambo ambalo halina maumivu makali linapuuzwa. Ni bahati mbaya sana. Lakini tatizo la fizi ukilipuuza kwa sababu halina maumivu, siku moja litakufanya upoteze meno, kwa sababu ni tatizo ambalo kiasili halina maumivu na linatokea pole pole, lakini likishafika hatua ya mwisho huwa hakuna tena cha matibabu. Utalazimika kupoteza jino lililokuwa limeathirika na tatizo la fizi, kwa sababu kuna hatua fulani ikishafika kunakuwa tena hakuna dawa kwenye tatizo hili. Kwa hivyo ni muhimu sana watu wafahamu namna matatizo ya fizi yanavyotokea na wafahamu umuhimu wa kuyakabili matatizo haya mapema, na wajue kuwa kutokuwepo kwa maumivu haimaanishi kuwa hakuna tatizo. Kutokuwepo kwa maumivu kunaweza kunamaanisha kuwa lipo tatizo, lakini linatokea kidogo kidogo, na kimaumbile inawezekana tatizo lenyewe halina maumivu makali.
Asante daktari kwa majibu hayo, na sasa tuende kwenye wakati wa uvimbaji wa mafizi yale, na alafu mwisho akatoa uchafu. Hili tatizo hili nalo kwa asilimia kubwa kwenye jamii zetu tunakutana nalo. Nini chanzo chake na sababu zake?
Tatizo la kupata haya tunasema ni kama majipu kwenye mdomoni. Majipu yanayotokana na meno. Watu wengine wanaita mange, kila mtu ana jina lake. Mange ni neno maarufu kwenye jamii yetu, na asili yake ni jino lililotoboka. Jino linapokuwa limetoboka, kama halikutibiwa litaendelea kutoboka zaidi, na linafika mahala kutoboka kwake kunafika mpaka kwenye sehemu ya ndani ya jino ambayo inabeba mishipa hisia na mishipa ya damu. Jino lenyewe lina tundu ndani. Kwa hivyo linaweza jino lililotoboka sana likachukua maambukizi kutoka juu kwenye sehemu iliyotoboka na kupeleka chini kabisa. Kinachotokea baada ya muda mrefu ni mtu kuvimba shavu na baadaye kutoka usaha. Lakini hili linakuwa ni tatizo la maambukizi yanayotokana na jino lililotoboka muda mrefu ambalo halikutibiwa. Ikishafika hatua hiyo, mara nyingi sasa hapo ndo watu wanasema kwamba anaugua mange. Linawezekana tatizo hili likawa linaenda linarudi, linaenda linarudi, na unafika wakati mtu anaweza akapata tatizo hili ikafika hatua ni kuwa usaha ukawa unatoka mpaka nje kabisa ya shavu. Baada ya muda mrefu wa hivyo anaweza akapata tatizo kubwa zaidi. Kwa hivyo matibabu yake ni kushughulikia jino lililokuwa limetoboka, aidha kwa kulitibu au kwa kulitoa inapofikia hatua haliwezi kutibiwa tena. Lakini kuvimba kwa aina kama hiyo mara nyingi kunaletwa na jino lililotoboka ambalo halikutibiwa muda mrefu. Na hiki ndo ambacho tunasisitiza, kutibu mapema kuna nusuru vitu vingi.
Kinga ni bora kuliko tiba, kama kauli mbiu ya Afya Kwanza ambavyo inazungumza. Na kumbuka kwamba wanaoendelea kutushika mkono ndani ya Afya Kwanza ni pamoja na FK Barbershop walioko pale kwa Mchina Mwanzo, ambao ni wataalamu kweli kweli katika masuala ya kutuweka sawa kichwani, mashavuni na wapi usoni na vitu vingine kama hivyo, wanaofuata zile taratibu zote za kiafya. Lakini kumbuka kwamba Unity Air pia nao ni shirika la ndege ambalo linatusafirisha kwa visiwani Zanzibar, safari za Unguja na Pemba, lakini pia Unguja kwenda Dar pamoja na Arusha kule. Wanatusafirisha vizuri kabisa, wanatuunga mkono, pamoja na Drop of Zanzibar ambao wanahakikisha kwamba kila hatua tunayopiga basi funda la maji linakuwa karibu nasi. Shukrani sana kwa kuendelea kutuamini, na wewe pia mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kwa wakati huu. Tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutarudi kwa ajili ya kupokea simu yako. Usiondoke, endelea kubaki hapo hapo Afya Kwanza kwa ajili ya kukupatia taaluma mbalimbali inayohusiana na matibabu pamoja na afya yako.
Habari njema kwa watumiaji wa usafiri wa anga. Unity Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga kwa abiria na mizigo. Unity Air Zanzibar inatumia ndege aina ya Embraer 120 yenye kubeba abiria 30. Pia inatumia safari zake za kila siku kwa gharama nafuu kabisa kama ifuatavyo. Kutoka Zanzibar kwenda Pemba ni shilingi 125,000 tu, na kwa asubuhi ndege inaondoka saa 1 kamili kuelekea Pemba, na nyakati za jioni inaondoka saa 10 kamili kuelekea Pemba. Na kutoka Pemba kuja Zanzibar bei ni shilingi 125,000, na kwa nyakati za asubuhi inaondoka Pemba saa 1 na dakika 45 kuelekea Zanzibar, na kwa nyakati za jioni inaondoka Pemba saa 10 na dakika 45 kuelekea Zanzibar. Na kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam bei ni shilingi 110,000 tu, na muda wa kuondoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam ni saa 11 na nusu za jioni. Vile vile kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar bei ni shilingi 110,000, na muda wa kuondoka Dar es Salaam kuja Zanzibar ni saa 12 Kamili za jioni. Pia kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam, bei ya tiketi ni shilingi 190,000 na ndege inaondoka saa 10 na dakika 45 za jioni kuelekea Dar es Salaam. Unity Air tunatoa huduma zilizo bora na kujali wateja wake kutoka mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu nambari 0773 017 616 au 0654 183 949 na kwa email info@unityair.co.tz. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Facebook kwa neno moja tu, Unity Air Zanzibar. Ofisi zetu zinapatikana Malindi, mkabala na uwanja wa mpira, au fika ofisi za uwanja wa ndege Zanzibar Airport, Pemba Airport pamoja na Terminal 1 Airport, Dar es Salaam. Unity Air Zanzibar, we are united.
Asante sana ama shukrani sana Unity Air kwa kuendelea kutuunga mkono na kuona tunashirikiana nawe katika kumpatia yule mtazamaji wetu elimu nzuri kabisa ya afya katika maeneo mbalimbali. Lakini usisahau mtazamaji kwamba unaweza kutufuatilia kupitia online ya ZCTV moja kwa moja ukiandika kwenye YouTube unaweza ukatupata vizuri kabisa. Hali kadhalika ukikosa kipindi unaweza kwenda kuangalia kupitia ZOP ambao nao ni miongoni mwa wanaotushika mkono vizuri Zanzibar Outreach Program, kuona tunakuletea vizuri kabisa kipindi hiki cha elimu ya afya popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia mtazamaji. Wakati hayo yakiendelea, tuna maswali katika upande wa ujumbe mfupi ambayo tayari ameshatumwa. Tukianza na huyo anasema, salamu alaikum, naomba kuuliza sababu gani ambayo inasababisha kinywa kutoa harufu mbaya. Lakini mwingine anasema asalamu alaikum, naitwa Nafisa akitokea pale Chumbuni, naomba kuuliza kufanya vidonda juu ya mafizi pasi na meno kuuma kunasababishwa na nini? Ni swala la ndugu yetu Nafisa. Mwingine anasema salamu alaikum, je, waliokuwa hawajazaliwa na sababu gani? Waliokuwa hawajazaliwa nayo hayo meno au kitu gani? Hii message kidogo haijajikamilisha, tunaomba ututumie tena vizuri kwa yule ambaye kwa ametuma aliouliza waliokuwa hawajazaliwa nayo sababu nini? Na mwingine huyu akiuliza swali lake anasema naitwa Super, niko pale Chwaka, nauliza kwa nini kuziba kwa meno huwa bei kubwa kuliko kung'oa? Ni masuala hayo ambayo yameulizwa hapo. Swali la kwanza, kutoa harufu kwenye kinywa, daktari, kabla hatujaenda kuangalia kwenye masuala ya yale ya huu uzibaji na ule upangilio wa meno. Karibu sana daktari.
Kuhusiana na tatizo la harufu mbaya mdomoni, tatizo hili lina sababu zaidi ya moja, na kwa kiasi kikubwa inahitaji kutathmini hali ya afya ya kinywa na meno ya mtu.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikachangia meno mengi yaliyotoboka mdomoni. Unapokuwa na meno mengi yametoboka mdomoni, yanabakisha vyakula. Hili pia linaweza likasababisha tatizo la harufu mbaya mdomoni. Unapokuwa na tatizo la fizi la muda mrefu, jambo hili pia linaweza likasababisha tatizo la harufu mbaya mdomoni. Kutokupiga mswaki sehemu ya juu ya ulimi kunachangia tatizo la harufu mbaya mdomoni. Vyakula vyenye viungo sana vinachangia tatizo la harufu mbaya mdomoni. Lakini pia kunaweza kukawa kuna shida nje ya kinywa na meno ambazo zikachangia tatizo la harufu mbaya mdomoni, kama watu ambao wana tatizo la tunaita pengine sinus, wanaweza pia wakawa wana tatizo, wakapata tatizo la harufu mbaya mdomoni ambalo halihusiani na afya ya kinywa na meno. Kwa hivyo namna ya kulikabili unatakiwa uzingatie sababu yake. Tunachofanya mgonjwa akija kwetu, tunatathmini na kuangalia kwa ujumla hali yake ya afya ya kinywa na meno na kuyakabili yale mambo ambayo yanaweza yakachangia tatizo la harufu mbaya mdomoni. Tunamfundisha namna nzuri ya kupiga mswaki mgonjwa wetu. Kama kuna meno yaliyotoboka tunamwambia azibe. Kama kuna visiki vya meno na tatizo la fizi tunamsaidia kukabili tatizo hilo, kumfundisha namna nzuri ya kupiga mswaki na kuhakikisha kwamba anapiga sehemu ya juu ya ulimi vizuri. Kama hakuna tatizo la moja kwa moja mdomoni, pia huwa tunamshauri kuwaona madaktari wengine kama vile madaktari wa koo, pua na masikio, ili waangalie na wao katika eneo lao, je, kuna chochote ambacho kinaweza kikachangia tatizo lake.
Kwa hivyo tatizo la harufu mbaya mdomoni ni tatizo pana na linaweza likawa lina sababu zaidi ya moja, na wakati mwingine linaweza likahitaji kuwashirikisha madaktari wengine, ukiacha madaktari wa meno, katika kuangalia kwa nini mtu ana tatizo la harufu mbaya mdomoni.
Asante daktari kwa majibu hayo. Na mwingine ameuliza kuhusiana na kufanya vidonda juu ya mafizi, lakini meno yake hayamuumi.
Vidonda mdomoni ni jambo ambalo linaweza likawa linatokea, na baadhi ya wakati linaweza lisiwe na sababu rahisi ya kuweza kuifahamu kwa nini una tatizo la vidonda mdomoni. Lakini baadhi ya wakati kuna nyakati tofauti mtu anaweza akawa anapitia akawa anapata tatizo la vidonda mdomoni, hasa katika wakati ambao pengine ana msongo wa mawazo. Baadhi ya watu hupata vidonda mdomoni, hasa wanafunzi ambao wako katika vipindi vigumu kama vile mitihani, anaweza akaibuka kupata vidonda mdomoni. Watu wengine hupata vidonda mdomoni sana baada ya kuumwa, akiwa na homa kali, akianza kupona anapata tatizo la vidonda mdomoni. Lakini inawezekana ya mabadiliko ya mwili na kinga ya mwili, vitu hivi vinaweza vikachangia kutokeza kwa vidonda vya mdomo baadhi ya wakati, kuenda na kurudi. Kwa hivyo pia ni vizuri kuangalia kwa nini una vidonda. Wakati mwingine pia baadhi ya vitu ambavyo kama vile meno yenye ncha kali yanaweza yakawa yanachuna chuna sana baadhi ya sehemu za ulimi, akaibuka mtu kuwa anapata vidonda mdomoni katika baadhi ya maeneo kutokana na mazingira yaliyopo. Kwa hivyo ni vizuri tukamuona na tukamsaidia kutathmini kwa nini ana hilo tatizo, na baadhi ya wakati tukatibu. Muhimu, vidonda vya mdomo vya kawaida huwa vinapona wenyewe. Dawa mara nyingi zinasaidia kupunguza zile dalili, lakini mara nyingi ni tatizo ambalo linapona wenyewe. Lakini ni vizuri mgonjwa akaja tukatathmini uhalisia wa tatizo lake na tukamshauri vizuri baada ya kumuona.
Asante daktari. Na huyu mwingine anauliza meno kuwa bei kubwa, yani kung'oa kuliko ile yani kuziba ni bei kubwa kuliko kung'oa, sababu yake ni kitu gani?
Sababu yake kung'oa ni hakutumii vitu vingi. Kung'oa jino hakutumii vitu vingi. Kwa mfano ukija kwangu niking'oa jino nitatumia ganzi na nitatumia koleo.
Ndio.
Ile koleo ni ya chuma. Nikishatumia kwako inaenda kuchemshwa, inaandaliwa vizuri, manake inafanywa sterilization tunasema, kuua vijidudu vyote, baadaye inatumia tena ile ile. Kwa hivyo naweza nikatumia koleo yangu mimi ya kung'olea jino kwa muda wa zaidi ya miaka 2 ikiwa iko safi kabisa.
Ndio. Hiyo hiyo moja.
Hiyo hiyo moja.
Ndio.
Lakini kwenye kuziba meno nitatumia vitu zaidi ya hivyo.
Okay.
Nitatumia ganzi, nitatumia vifaa maalum vya kuzibia na nitatumia aina vitu maalum vya kuzibia ambavyo vinalingana na rangi ya jino lako, ikiwa tunataka kuziba kwa rangi inayofanana na jino lako, ama tutatumia ile risasi watu waliozoea ambayo rangi yake ni nyeusi. Lakini vitu vile vinauzwa na vina bei ghali kidogo. Ukiacha gharama hiyo ya vitu, lakini pia kuna gharama ya mtaalamu ambaye anafanya ile kazi. Kwa hivyo ukijumuisha kuziba jino kunakuwa ghali zaidi kuliko kung'oa, hasa kwenye aina ya vitu unavyotumia, lakini pia muda ambao unatumia kama daktari. Kwangu mimi pengine kung'oa jino ndo kazi rahisi hapo
Kwako wewe.
kuliko kuziba jino. Kwa hivyo muda ambao natumia kwenye kung'oa jino ni mfupi, lakini muda ambao natumia kwenye kuziba jino ni mrefu zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo yote haya yanaingia kama sababu ya kuongezeka kwa gharama kwenye kuziba meno.
Asante daktari. Mwingine anauliza asalamu alaikum, kwa jina anaitwa Fatuma Khamisi akitokea Chumbuni, anasema ana wanawe hawapendi kupiga mswaki hata kidogo yani. Sasa anasema daktari umfafanulie kidogo kwamba kuna madhara gani yanayosababishwa pengine na kuto kupiga mswaki.
Kutoka kupiga mswaki kunachangia matatizo tuseme kama matatu makubwa. Moja ni tatizo la kutoboka kwa meno. Tabia yetu ya kupiga mswaki inasaidia sana kuyahifadhi meno yetu yasitoboke. Kwa hivyo ni tabia nzuri na ni tabia ambayo hatujui hata ilianza lini. Maanake watu kwa muda mrefu katika maisha ya binadamu wamegundua kuwa kupiga mswaki ni jambo lenye faida miaka na miaka, na bado mpaka leo ni jambo lenye faida na halina mbadala. Kwa hivyo kupiga mswaki ni jambo muhimu kuhifadhi meno yetu yasitoboke. Kupiga mswaki ni jambo muhimu kuhifadhi fizi zetu, tusipate tatizo la fizi, jambo ambalo pia linaweza likachangia magonjwa, lakini pia likachangia upotevu wa meno. Lakini kupiga mswaki kuna Ondoa na kupunguza tatizo la harufu mbaya mdomoni, jambo ambalo linaboresha uwezo wetu wa kuchanganyika na jamii bila ya kuwepo kwa usumbufu kwa wenzetu, lakini na sisi wenyewe bila kujisikia aibu. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa kupiga mswaki ni jambo la katikati katika afya ya kinywa na meno. Huwezi kuzungumza afya ya kinywa na meno bila kuzungumza mswaki kama zana kuu kabisa katika kupambana na maradhi tofauti ya meno. Kama picha inavyoonyesha namna ya kupiga mswaki. Na kupiga mswaki unatakiwa kuzingatiwe. Moja, kutumia dawa ya meno ni muhimu sana kama inavyoonekana kwenye picha, lakini kupiga sehemu zote zinazoonekana za meno kwa meno ya juu na chini, hili ni jambo jingine muhimu sana ambalo tunalisisitiza, na kwa sababu watu wana tabia ya kuacha baadhi ya sehemu, anaweza akapiga mbele, anaweza akawa anapiga baadhi ya sehemu kila siku, lakini kuna sehemu kila siku anaziacha.
Kwenye line, habari yako?
Habari,
Njema. Jina nani, wapiga simu kutokea wapi?
naitwa Salum Mohamed, niko Fuoni hapa.
Karibu sana Salum Mohamed, swali lako tafadhali.
Asante. Mimi kidogo naomba ufafanuzi pale mwanzo sikufahamu dokta aliposema kwamba sababu ilimpelekea kuleta matatizo ya meno ni utumiaji wa vyakula vya sukari. Sasa hizi dawa zetu tunazotumia asilimia kubwa zina sukari ndani yake. Atupe ufafanuzi, huoni kama zinaweza kusababisha kupelekea ugonjwa wa meno?
Asante. Haya. Yaani anataka ufafanuzi kwamba vyakula vya sukari matumizi yepi yani ambayo kwa yatakuwa yanapelekea kuumwa na ama kutoboka kwa meno katika vyakula vya sukari. Kwa ufupi sana daktari.
Tulizungumza mwanzo kuwa ili meno yatoboke lazima kuwepo kwa sukari. Huwezi kuwa na tatizo la kutoboka kwa meno bila ya kuwepo kwa sukari. Sukari ni jambo la lazima ili meno yatoboke. Kupunguza ulaji wa sukari mara kwa mara kwa kiasi kikubwa unapunguza uwezekano wetu wa meno kutoboka. Lakini ameongezea swali kwamba dawa za meno zina sukari, vipi zinaweza zikakinga kutoboka kwa meno wakati sukari yenyewe inasababisha meno kutoboka?
Sukari eh.
Lakini ile ni ladha ya sukari. Kiliomo kwenye dawa ya meno ni ladha ya sukari, sio sukari.
Ya sukari.
Kwa hivyo kuna flavor, vitu si vinatiwa flavor. Kwa hivyo ile imetiwa ladha ya sukari, lakini sio sukari. Kwa hivyo sio sukari katika dhana tunayozungumzia, ile ni ladha tu ya sukari. Kwa hivyo dawa ya meno haina sukari, ina ladha tu ya sukari.
Kwenye line, habari yako?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Mimi naitwa Musa Isa kutoka Gamba.
Karibu sana Musa kutokea Gamba.
Haya, asante sana. Labda nimuulize daktari swala langu moja kwa mawili.
Ndio.
La kwanza, kuna baadhi ya watu wakitafuna vitu vikali meno yanakuwa yanauma sana. Lakini la pili, kuna baadhi ya watu ukisikia labda kala nyama, utasikia kuna maradhi ya hijabu ambayo inasababisha meno kuuma sana, baadaye akafanya kuvimba.
Ndio.
Sababu za msingi atueleze ni zipi?
Asante sana, endelea kuangalia Zanzibar Cable Television.
Haya, asante sana.
Haya, hili moja daktari ulishalijibu la kuhusiana na uvimbe wa hijabu. Lakini itakuwa ndugu yetu alikuwa yuko mbali na runinga yake. Kwenye line, habari yako? Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sauti yako iko chini, ongeza sauti kidogo. Haya, huyo ametoweka na kuna simu nyingi ambazo zinaendelea kuingia kwenye line habari. Okay, huyu kapotea. Na simu ni nyingi ambazo zinaendelea kuingia hapa, lakini na maswali ni mengi ambayo tunaendelea kuulizwa kwenye line. Haya, wakati tunasubiri simu nyingine hapo, simu inaonekana haziko vizuri. Halo? Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, wapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutokea, naitwa Shufaa, napiga simu kutokea Kwerekwe.
Karibu Shufaa.
Nilikuwa naomba mimi nikipiga mswaki mbona nakuwa natoka damu sana?
Asante, ni hilo tu.
Haya, endelea kuangalia Zanzibar Cable, utapata majibu mazuri kabisa ya kufurahisha. Daktari, tuanzie kwenye hili vitu vikali. Wakati wengine wanapokula vitu vikali, meno yao yanakuwa yanawauma sana. Sababu inapelekewa na nini?
Kuna tatizo maarufu la tunaita uyeye, yaani meno yanakuwa yanauma, na kwa kwetu tunaita uyeye, maanake ni kama vile yanakuwa na ganzi, sensitivity ya meno.
Kama yanaingia ganzi.
Sensitivity ya meno inaweza ikachangiwa na vitu vingi. Yaani uyeye kwenye meno unaweza ukachangiwa na vitu kadhaa. Unaweza ukachangiwa na meno yaliyotoboka. Kwa hiyo mtu anaweza akapata uyeye, ni kama vile unayasisimua meno kwa sababu sehemu ya tabaka ya jino imeondoka.
Ndio.
Kwa hivyo sasa yanasisimka kirahisi kutokana na kuondoka kwa sehemu ya tabaka ya juu ya meno ambayo imekuwa kiasili inalilinda lile jino. Lakini pia meno kuchimbika sana kunaweza kukaleta uyeye. Kwa hivyo uyeye ama sensitivity kwenye meno ni jambo ambalo linachangiwa sana na kubadilika kwa meno, kwa kuondoka kwa tabaka fulani ya meno, aidha kwa kutoboka jino au kwa kuchimbika jino kwa sababu ya tabia ya kupiga mswaki kwa nguvu au tabia ya kusaga meno. Ni vizuri mgonjwa tukamuona na tukaweza kutathmini ile shida hasa alionayo na nini cha kufanya, kwa sababu vitu vya kufanya vipo. Kama ni meno yaliyotoboka, unatibu kutoboka kwa meno. Kama ni meno yaliyochimbika, baadhi ya wakati tunaziba au baadhi ya wakati tunampa tu maelekezo ya nini afanye kupunguza tatizo lake lisimsumbue.
Kwenye line, habari yako? Halo.
Hello.
Habari yako?
Salama za huko.
Njema. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Jina naitwa Zahra Ramadhan kutokea Sebleni.
Karibu sana kutokea Sebleni Salha.
Na
Swali lako tafadhali.
swali langu linasema kwa siku ni vizuri kupiga mswaki mara ngapi?
Asante. Endelea kutazama Zanzibar Cable Television. Daktari huyu anahitaji ushauri kwamba kwa siku ili, yani kiafya ama kitabibu, inahitajika mara ngapi tupige mswaki?
Kupiga mswaki kwa siku kwa uchache mara mbili,
Kwa wingi?
mara tatu ni bora, lakini mara nyingi inaweza ikawa sio nzuri.
Kwenye line, habari yako?
Waalaikum salaam.
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Salama kabisa.
Halo?
Halo.
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutoka Bombe. Kutoka Bombe.
Jina? Karibu sana.
Anasemaje?
Karibu.
Haya, nauliza mimi kuhusu ganzi ya meno inakuwaje? Ganzi ya meno katika meno yako yana ganzi inasababishwa na nini?
Haya, okay, asante. Endelea kuangalia Zanzibar Cable. Ganzi inasababishwa na kitu gani? Ganzi za meno zinasababishwa na kitu gani? Ndio swala ambalo limetoka si muda mrefu hapa na limepatiwa majibu. Kwenye line, habari.
Basi, alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Amini kutoka Fuoni.
Karibu Amini.
Mimi swali langu ni hili, ukiziba meno je, yanakuwa hayaumi tena?
Ukiziba meno je, hayaoti tena au hayaozi tena?
Hayaumi tena.
Hayauzi tena yani.
Asante sana. Ukiziba meno hayaozi tena. Haya daktari, wakati tunakwenda kwenye majibu haya, pia tutakwenda kwenye lile namna ambavyo ya urejeshaji wa meno, kwa sababu ameuliza na swala hilo. Kwa tutakwenda ile namna ya uoteshaji na namna ya ule uzibaji wa meno ambavyo utaratibu unavyofanyika. Kwa wakati huu daktari, tuende moja kwa moja kwenye majibu ya yale ambayo ya maswali ambayo yameulizwa kabla hatujarudi tena, kama muda utaturuhusu kuendelea kupokea simu ya mtazamaji wetu.
Kuna swali ambalo lilikuwa likiuliza, je, ukiziba jino halitauma tena? Au ukiziba jino halita toboka tena? Jino lililotibiwa haimaanishi kuwa haliwezi kuugua tena.
Jino lililotibiwa kwa kuzibwa linaweza likaendelea kutoboka, kwa sababu kutoboka kunahusu mazingira tu mdomoni. Mazingira yakiwa yanaruhusu jino kutoboka, litaendelea kutoboka hata kama lilikuwa limezibwa. Kwa hivyo jino ambalo lilizibwa linatakiwa liendelee kutunzwa kama jino ambalo liko zima. Haimaanishi kuwa ukiliziba jino halitaendelea kutoboka tena. Mazingira yakiwemo mdomoni yanayoruhusu jino kutoboka, jino litaendelea kutoboka. Vile vile jino lililotibiwa, lililozibwa linaweza likauma pia. Kuwa jino limezibwa haimaanishi kuwa haliwezi tena kuuma. Jino lililozibwa linaweza likauma. Kama kutoboka kutaendelea na itafika mahala mishipa ya hisia itakuwa imekaribiwa kufikwa, jino linaweza likauma tena. Kwa hivyo ni muhimu mgonjwa ajue kuwa kutibu jino haimaanishi kuwa asilijali tena jino lake. Anatakiwa alijali na alizingatie, alitunze, kwa sababu kuziba meno ni kurejesha kile kilichopotea kwenye lile jino, lakini kazi ya kulitunza inatakiwa iendelee, na jino lililozibwa linaweza likaathirika na likatoboka na likauma.
Hii picha ambayo kwa iko mbele yetu daktari, ndio uzibaji ama ni njia gani hii?
Ile ni matibabu yale ya mpangilio wa meno, zile tunaita dental braces, ni waya zinazofungwa kwenye meno kwa ajili ya kurekebisha mpangilio. Tulipata kuzungumza hapa kuhusiana na tatizo la mpangilio wa meno. Watu wanazaliwa na matatizo ya mpangilio wa meno. Meno yanaweza yakawa yamepachana, meno ya mbele yanaweza yakawa yamekuja mbele sana, meno ya nyuma yamerudi nyuma sana, meno yanaweza yakawa yamepanguka. Kwa hivyo madaktari sasa hivi wamekuwa na mbinu za kuweza kurekebisha mpangilio huu wa meno, na hospitali yetu ya Rahma inatoa huduma hii ya kurekebisha mpangilio wa meno. Kwa hivyo zile ni waya maalum ambazo zinayasukuma meno kidogo kidogo na kuyarejesha kwenye mpangilio wake sahihi. Matibabu haya huchukua muda baina ya miezi 6 mpaka mwaka mpaka miaka 2 kwa mujibu wa tatizo liliopo. Kwa hivyo kama una mtoto ambaye mpangilio wake wa meno ni mbaya, unaona kwamba meno yake hayakupangika vizuri, ni fursa hii ya kuhakikisha kwamba anapata mpangilio mzuri wa meno. Na mpangilio wa meno ni jambo muhimu kwa sababu moja, linajenga haiba ya mtu. Muonekano wako unakuwa mzuri ukiwa na mpangilio wa meno. Lakini pia mpangilio wa meno unapunguza athari nyingine pia. Meno yaliyokuwa yamepandiana pandiana, yaliyokuwa hayajakaa sawa, ni rahisi kutoboka na ni rahisi kuvunjika, na pia yana shida kusafishika. Kwa hivyo kurekebisha mpangilio wa meno ni jambo ambalo muhimu sana na linaweza likafanyika wakati mtu akiwa mdogo na pia kwa mtu mzima. Kwa hivyo mtu asiseme kwamba amefika miaka 40 hawezi kufanya matibabu haya. Hata katika umri huo unaweza kufanya matibabu.
Daktari, hebu tuambie upandikizaji wa meno ukoje? Maana yake sasa hivi tunaona, unasikia kwamba yani kuna njia hii ya upandikizaji wa yani jino linaoteshwa tena upya. Hili likoje hili?
Baada ya kupoteza meno kuna namna zaidi ya moja za kurejesha meno yako. Na nafikiri kuna namna ambazo watu wanazijua sana. Kwa mfano, meno yaliyopotea unaweza ukarejesha kwa kuweka meno ya kuvaa na kuvua. Yana maudhi kidogo, kwa hivyo watu wengi yanawapa shida. Lakini iko njia nyingine tunasema ni kama jino limetoboka sana, kwa mfano limevunjika vunjika, unaweza ukaliimarisha kwa kutia cover. Lakini kama umepoteza jino moja, unaweza ukarejesha kwa njia nyingine ambayo inahusisha kutokuweka jino la kuvaa na kuvua. Maana yake ni jino ambalo unagandisha moja kwa moja, tunaita dental bridge. Lakini kuna hii njia ambayo ni ya kisasa zaidi, tunaita dental implant. Ni jino la kupandikiza. Sehemu iliyong'olewa jino kama ilivyo kwenye picha, kinachowekwa kwenye mfupa wa taya kunawekwa screw, kunawekwa msumari. Msumari huu unaingizwa kwenye mfupa wa taya na unakuwa na nafasi sawa sawa na mzizi wa jino, ndo nafasi yake. Baada ya kuingiza msumari huu ndani ya mfupa wa taya, huu ni msumari ambao mwili unaukubali. Kwa hivyo mwili unauhesabu kama sehemu, kama mzizi wako wa jino ulivyokuwa unakubalika mwilini mwako, na msumari huu unakubalika mwilini mwako, mfano wa hivyo. Baada ya hapo, ukishaingizwa huu msumari kwenye mfupa wa taya, unaachwa ili mwili ukubaliana nao vizuri, na baadaye unaingizwa jino la bandia. Sasa jino hili linakuwa ni moja tu, unarejeshewa mahala pale pale ambapo jino limeng'olewa. Hii ndio tunaita dental implant. Na hii unaenda nayo na unaishi nayo kama vile jino lako la kawaida, kama inavyoonekana kwenye picha hiyo ambayo inaonyesha kwa ndani kuna msumari uliokuwa umekaa kama vile mzizi wa jino, na juu yake kumejengwa jino ambalo Sura yake na muonekano wake ni sawa sawa na jino la kawaida. Hii ni njia mpya kabisa na imekuwa ikitumika sana. Mtu ambaye hataki usumbufu aina yoyote katika kurejesha jino anatumia njia hii ya dental implant, na hospitali ya Rahma inayo huduma hii pia, manake tunaye daktari anafanya huduma hii ya dental implant.
Na inachukua pengine muda gani labda kutoka kwenye kuanza kulipandikiza jino na mpaka kuota na kuendelea kulitumia?
Upandikizaji huu unachozingatia ni kuwa unaingiza hii kama ni pini unaingiza kwenye mfupa wa taya siku moja tu, na inakuwa ni kazi rahisi, si kazi ngumu sana. Baada ya hapo unaiacha kwa muda ili ule mfupa wa taya uipokee vizuri na uikubali kama sehemu ya mwili. Inaweza ikachukua kama mwezi moja na nusu. Kawaida unaweza ukatathmini tena na kuangalia ulichofanikisha, kama ile pini imekubaliwa vizuri na mwili. Baada ya hapo sasa unachukua kipimo kwa ajili ya kutengeneza jino bandia juu ya ule mzizi ambao umeingizwa ndani ya mfupa wa taya. Kwa hivyo ni hatua, haifanywi siku moja, lakini hatua ya mwanzo inakuwa ni kuingiza ile pini ama screw ndani ya mfupa wa taya na baadaye kuiacha. Hatua ya pili ni kuja kujenga jino juu yake, lakini unarejesha jino pale ambapo limepotea, na njia hii ni nzuri na ni kama vile jino lako halisi limerejeshwa tena.
Asante sana daktari kwa majibu hayo. Kuna maswali mengi huku katika upande wa ujumbe mfupi. Huyu akisema salamu alaikum, anasema ningependa kuuliza hivi tatizo la susa wa mbele katika meno anasababishwa na nini, na daktari anatusaidiaje watu ambao tunao susa wa hawa? Lakini anasema haya, okay. Huyu mwingine akiuliza swali, asalamu alaikum, naomba kuuliza meno, anasema naomba kuuliza meno yangu, anasema yana calcium na yanakatika, naomba kujua nifanyeje. Mwingine asalamu alaikum, mimi nauliza dokta anapatikana wapi? Meno yenye mapachi mapachi naweza kuzing'oa? Abu Salma Mwera pale Meli Sita ndiko ambako anapatikana. Haya, okay. Na gharama yake pia kwenye upande ya meno yenye mapapacha yale yenye kupandiana.
Tuanze na swali lake la mwisho ambalo linauliza meno yaliyopandiana pandiana yanatibika? Haya ndio yale ambayo tulizungumza, na baadhi ya wakati huhitajika kufunga zile waya ambazo tulionyesha kwenye picha kwa ajili ya kuhakikisha kuwa unarejesha mpangilio wa meno katika nafasi yake. Sasa kuwa yanahitaji kung'olewa baadhi ya meno ili kupata mpangilio mzuri, hili ni jambo ambalo anaamua daktari wa mpangilio wa meno. Kama nafasi haitatosha kwa ajili ya kurekebisha mpangilio na kuyarejesha meno katika mpangilio mzuri, baadhi ya wakati daktari hulazimika kuyatoa baadhi ya meno ili kutengeneza nafasi ya kutosha kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini mpangilio mbaya wa meno unaotokana na meno kupachana pachana ni jambo ambalo linatibika na linaweza likatibika kwa njia ile ambayo tumeonyesha ya kufunga waya na kurejesha mpangilio mzuri. Huduma hii ipo na inapatikana hospitali yetu ya Rahma, unaweza ukaja ukapata huduma hii.
Asante. Meno yake yanafanya calcium.
Meno yake yanafanya calcium na yanakatika katika.
Mwingine.
Hivyo ni vitu viwili. Kufanyika kwa zile calcium ama tunaita ugaga, hii usafishaji wa kitaalamu unaweza ukaondoa tatizo lako. Na baada ya kufanya usafishaji wa kitaalamu tunaweza tukahitaji kukufundisha namna nzuri ya kuboresha fizi zako. Picha inaonyesha usafishaji wa kitaalamu wa meno, jambo ambalo tunafanya katika hospitali yetu. Lakini kukatika katika ni jambo nyingine. Kukatika kunaweza kukawa kunatokana na meno ambayo yametoboka, kwa hivyo kuta zake zimekuwa dhaifu, yakipata nguvu kubwa ya kutafunia yanavunjika vunjika. Lakini pia inawezekana kukatika katika kukawa kunachangiwa na tabia ya kusaga meno bila kujijua. Baadhi ya wakati kuna baadhi ya watu wanasaga meno usiku, na wakati mwingine hata akiwa mchana anaweza akawa na tabia ya kubana meno sana. Jambo hili linaweza likayafanya meno yafanye kama kusagika na kama kukatika katika, lakini ni jambo ambalo pia linaweza likatibika kwa kumfundisha kitu cha kufanya au kwa kumwekea vifaa maalum wakati akiwa amelala ili kupunguza athari ambazo zinaweza zikaendelea kwa muda mrefu ikiwa hata hakutakuwa na aina yote ya kuingilia kati jambo hili.
Asante sana daktari kwa majibu mazuri. Tuna imani mtazamaji wetu umefaidika na majibu hayo ya daktari, na kumbuka Muda nao sio rafiki tena, unatuacha mkono kweli kweli. Nimwachie daktari dakika moja ama sekunde 30 za kutushauri namna gani za kukitunza kinywa chetu, lakini pia meno yetu, ili tuone tunaishi katika mazingira ambayo reception zetu zinakuwa njema. Daktari, tushauri.
Namna nzuri ya kutunza afya kwa ujumla wake ni kubadili tabia. Kwa hivyo vitu ambavyo vinaweza vikawa vinachangia kudhuru afya yetu ni muhimu kuviepuka, na ni vitu ambavyo maarufu tumekuwa tukiwaambia watu mara kwa mara. Kwa hivyo kubadili tabia ni jambo muhimu sana katika kuelekea kuwa na afya njema ya kinywa na meno au afya njema kwa ujumla. Lakini chengine, haitoshi tu kubadili tabia peke yake. Ni vizuri ukapata ushauri wa kitaalamu, ukafundishwa na madaktari na ukawatembelea madaktari wa meno kwa ajili ya kutathmini hali yako, kwa sababu inawezekana una tatizo limedumu kwa muda wa miaka 30. Kusema tunabadili tabia leo inaweza isiliondoe tatizo lako. Tatizo lako linaweza likawa linahitaji kutathminiwa na daktari, linahitaji kutibiwa ili uanze safari mpya ya kutunza meno yako na kuyaweka katika hali nzuri. Kwa hivyo watu wasiogope kuja kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Wahudumu wetu ni marafiki, wanaweza wakakushauri, wanatibu, ndio kazi wanaofanya kila siku. Na kwa mfano katika hospitali yetu ya Rahma, huduma za meno zipo kila siku, Jumatatu mpaka Jumapili, na kila siku mara mbili, kuhakikisha kwamba watu kadri wanapokuja wanapata huduma. Kuna wakati wa asubuhi na wakati wa mchana mpaka saa 12. Kwa hivyo siku nzima tunafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma. Kwa hivyo usichelee kuja, jitahidi kuja kumwona daktari wa meno. Kuna kitu utajifunza kutoka kwake, lakini kuna kitu atakusaidia kuweza kusuluhisha, kwa sababu wewe unaweza kuwa umehangaika na tatizo dogo, lakini kwa daktari inaweza kuwa ni tatizo ambalo anaweza kulishughulikia mara moja, ukaweza kuendelea na maisha yako ukiwa na afya njema na ukiwa na hali nzuri. Kwa hivyo tunawakaribisha sana.
Asante sana daktari kwa ushauri huo, na imani kwamba mtazamaji umefaidika vya kutosha na elimu ambayo tumepatiwa hapa na daktari. Na kwa nukta hiyo basi hatuna budi kukamilisha kwenye upande wa kipindi chetu. Shukrani sana Daktari Muhidini Abdullah Mohamed, daktari bingwa wa masuala ya meno akitokea pale katika hospitali ya Rahma. Lakini shukrani kwa wale ambao walituunga mkono katika namna ya kukuletea wewe elimu hii, bila kuwasahau Drop of Zanzibar, lakini FK Baba Shop aliyoko pale nchini Mwanzo, hali kadhalika Unity Air ambao ni shirika la ndege ile ambalo linatusaidia katika kutusafirisha na kuwafikia wale wataalamu kwa ajili ya kukuletea kipindi ambacho kuwa kiko vizuri kabisa. Mwongozaji wa matangazo haya ama mzalishaji wa kipindi hiki kwa sasa, mbadala wa Dr. Naufal Kasim amesimama vizuri kabisa, Dr. Mbaruku akituongoza vyema mpaka kuona tunakukamilishia kipindi hiki. Lakini shukrani sana katika upande wa uchanganyaji picha pale akisimama Abdul Khatoro, lakini hali kadhalika tulikuwa naye katika upande wa kutung'arisha kwenye kamera alikuwepo Juma Mselem Amkado, ndio ambao amesimama vizuri. Shukrani sana timu mzima ikiambatana Khadija, lakini pia Isa Chiwile, hali kadhalika Miraji, pamoja na mimi ambaye nilikuwa nawe tokea pale saa 3 kamili mpaka kufikia sasa wakati tunasema kwa heri ya kutazamana. Naitwa Ali Abdullah Gulam. Shukrani sana kwa kuichagua Zanzibar Cable Television, na turejeshe shukrani kubwa kwa kampuni ya Zanzibar Cable kutupatia nafasi hii kukupatia wewe elimu, lakini pia bila kuwasahau Zanzibar Outreach Program ambao ni kitengo ambacho kimesaidia namna ya kukupatia madaktari hawa ambao wanakuja kukupatia elimu wewe mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia kwa wakati huu. Nikutakie usiku mwema, lakini usisite kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii huko. Ukienda kwenye YouTube ukiandika Zanzibar Cable Television utapata kipindi hichi, lakini hali kadhalika na Zanzibar Outreach Program au ZOP nako utapata kupitia YouTube channel yao. Nikutakie usiku mwema na ulale upumzike bila bughudha yoyote.
Fikiria ni kiwango gani cha maji unapoteza kila siku mwilini mwako. Je, ni kwa namna gani unaweza kurudisha kiwango hicho? Maji ndio kila kitu katika maisha ya viumbe hai, lakini kubwa zaidi sio maji tu, bali ni maji kutoka katika chemichemi zitokanazo na uvungu wa miamba ya visiwa vya marashi ya karafuu, Drop of Zanzibar.
Tone moja humaliza kiu yako na kukufanya uchangamke na kuwa mwenye furaha siku nzima. Yanapatikana kuanzia ujazo wa milimita 330, milimita 500 na lita 1.5. Drop of Zanzibar, maji halisi kutoka Zanzibar.
Habari njema kwa watumiaji wa usafiri wa anga. Unity Air Zanzibar ni shirika la ndege lenye kutoa huduma za usafiri wa anga kwa abiria na mizigo. Unity Air Zanzibar inatumia ndege aina ya Embraer 120 yenye kubeba abiria 30. Pia inatumia safari zake za kila siku kwa gharama nafuu kabisa kama ifuatavyo. Kutoka Zanzibar kwenda Pemba ni shilingi 125,000 tu, na kwa asubuhi ndege inaondoka saa 1 kamili kuelekea Pemba, na nyakati za jioni inaondoka saa 10 kamili kuelekea Pemba. Na kutoka Pemba kuja Zanzibar bei ni shilingi 125,000, na kwa nyakati za asubuhi inaondoka Pemba saa 1 na dakika 45 kuelekea Zanzibar, na kwa nyakati za jioni inaondoka Pemba saa 10 na dakika 45 kuelekea Zanzibar. Na kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam bei ni shilingi 110,000 tu, na muda wa kuondoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam ni saa 11 na nusu za jioni. Vile vile kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar bei ni shilingi 110,000, na muda wa kuondoka Dar es Salaam kuja Zanzibar ni saa 12 kamili za jioni. Pia kutoka Pemba kuelekea Dar es Salaam bei ya tiketi ni shilingi 190,000, na ndege inaondoka saa 10 na dakika 45 za jioni kuelekea Dar es Salaam. Unity Air tunatoa huduma zilizo bora na kujali wateja wake kutoka mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu nambari 0773 017 616 au 0654 183 949 na kwa email info@unityair.co.tz. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Facebook kwa neno moja tu, Unity Air Zanzibar. Ofisi zetu zinapatikana Malindi, mkabala na uwanja wa mpira, au fika ofisi za uwanja wa ndege Zanzibar Airport, Pemba Airport pamoja na Terminal 1 Airport, Dar es Salaam. Unity Air Zanzibar, we are united.